10,000 watalipa 10,000. Kuna mwingine ako na uwezo ya kulipa 1,000 atalipa 1,000. Kuna mwingine mwenye ako na uwezo ya kulipa 200 atalipa 200. Kuna mwingine kabisa hana uwezo yoyote, tutamlipia. Ama namna gani jameni? Si tuendelee namna hiyo? Lakini hiyo ninasema ya bima ni ya level 4, 5 and 6. Hii level ingine ya chini huku chini matibabu itakuwa bila malipo yoyote. Wewe ukienda dispensary hapo mambo yako tutakupangia vizuri. Ukienda hapo kwa zahanati tutakupangia maneno yako vizuri. Tunaelewana watu wa Kapsokwony? Watu ya Cheptais? Watu ya Mount Elgon? Tumekubaliana? Mtajisajili. Hebu nione watu wangapi wamejisajili kwa hii mkutano, kwa hiyo mpango. Mumejaribu? Ala. Mimi naona network yenu iko juu sana. Haya, wale hawajajisajili nione kwa mkono. Ehe. Sasa nyinyi mnangojea nani? Nyinyi. Kwa sababu mimi naona hapa 60% ya watu wamejisajili. 40% bado wako hapo hapo. Unangojea nini wewe? Mwingine hapa anasema anangojea pesa. Wewe umesikia ile kitu mimi nimesema? Unangojea pesa ya kufanya nini? Kujisajili haihitaji pesa. Sijui itawaambia, tafutia mimi tarumbeta Bishop nipigie hiyo watu wasikie vizuri. Kwa sababu mimi nasema saa hii hapa kujisajili haihitaji pesa. Mbona wewe hujajisajili? Mimi nahitaji pesa. Unahitaji pesa ya kufanya nini? Watu walikuwa wamelala. Okay, amkeni basi wale walikuwa wamelala ndio tusonge. So hiyo ndio mpango ambayo tunataka kuhakikisha kwamba Wakenya wote mambo ya afya, kwa sababu ni mambo ya muhimu, na hakuna Mkenya, hakuna mwananchi ambaye anapanga vile atakuwa mgonjwa. Kila mtu anakuja anakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya, na tunataka mtu akiwa mgonjwa aende hospitali, na mambo ya kwenda hospitali isilete umaskini. Ati mtu anauza mali yake, mtu anauza ng'ombe, mtu anauza shamba ati kwenda kulipa matibabu. We want to make sure that all of us move together. Na hiyo kazi tutafanya kwa bidii. Hizi zile kazi zingine zote mimi nataka niwaambie tutashirikiana. Mumesikia, mimi nitakuwa hapa the whole week. Mimi nitarudi hapa Misikhu ama ni wapi pale, tutakuja kuanzisha mambo ya stima. Tumewapatia watu wa hapa Bungoma bilioni 2.3 bilioni ya kuunganisha stima. Watu 24,000 wapya tutawaunganishia stima hapa Bungoma. Tunaelewana? Na hiyo kazi mimi nakuja kuanzisha hapo Wednesday, ndio isonge kabisa. Na tayari contractors wako tayari wanaendelea na hiyo kazi. Mimi nakuja kuwapiga jeki ndio wasonge, na tuhakikishe ya kwamba stima tunasukuma kwa wananchi. Vile vile mumenieleza kuhusu mambo ya barabara. Mnipatie nafasi kidogo, kuna vile napanga mambo yenu ya barabara. Nikirudi hapa next time baada ya miezi 2-3, nitakuwa niwaambie barabara hii inakaa namna hii, barabara hii inakaa namna hii, ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Kwa hivyo watu wa Cheptais, nimeshukuru sana. Mmeniambia maneno ya title deeds. Nitatuma naibu wangu yule Profesa Kindiki atakuja hapa apangane na viongozi wa hapa, na nitume Waziri Alice Wahome wakuje wahakikishe ya kwamba title deeds zenu, tuko na title deeds karibu milioni 1 ya sehemu zingine za Kenya. Tunataka hizo zingine za hapa pia tuziunganishe katika kazi hiyo. Vile vile maneno ya kahawa, mimi nataka nyinyi, nishakubaliana na Waziri Oparanya, tunamwekea pesa ya seedlings, ya mambo ya kahawa, ya mambo ya chai, kwa sababu ile kiwanda mlituuliza hapa tujenge ya chai, wakati nilituma waziri alisema chai ile mko naye tukiweka hapa kiwanda, hiyo kiwanda itakuwa ni economical kwa sababu hakuna chai ya kutosha. So nakubaliana na gavana wenu, amesema ameweka pesa ili awapatie miche zaidi, mpande chai zaidi, Mkishafikisha ile threshold, tutakuja tuwajengee factory ili muendelee na kazi yenu hapa. Na hivyo hivyo pia mambo ya kahawa tutawasaidia na barabara hiyo. Nyinyi kama wakulima mjue vile nilisema ya kwamba tutakuwa na taratibu na mpango ya kuhakikisha kwamba ile mbolea ilikuwa bei ghali, tutatumia pesa ya serikali kuipunguza bei. Si mbolea ilikuwa 6,000, 7,000 hapa? Si nilisema itakuja chini mpaka 2,500? Hata saa hii nikiongea na nyinyi, store tayari tumepanga mbolea ya mwaka hii yote iko Kenya na iko kwa mastore yetu ya Cereals Board. Nyinyi ni kujipanga, muende pale. Kama Cereal Board iko mbali, mpange na huyu Lusaka alete, mtafutie yeye store hapa karibu. Kama hakuna store Cheptais, mimi nataka store iweke Cheptais, si ndio? Mnaendea wapi mbolea? Bungoma na Kapsokwony. Mnataka ikuwe Cheptais? Sasa wewe Lusaka, you cannot escape. Hakuna mahali utapitia, si namna hiyo? Na deputy governor wetu wewe Mbatiany, sasa mtafute store hapa. Nitaamurisha watu wa Cereals Board wakuje wasimamie mbolea ya hawa watu ipatikane hata Cheptais, si namna hiyo? Na pia mtafanya bidii, na mimi nawashukuru sana kwa sababu mumenisaidia kuzalisha chakula jameni. Bidii yenu, mbolea mmepata, Mungu ametubarikia na mvua, mmezalisha chakula. Hata wale watu walikuwa wanavaa sufuria kwa kichwa wameweka chini, si ndio? So tuendelee kuhakikisha kazi hiyo inasonga mbele. Kesho mimi naenda pale Mumias kwa sababu tumeweka mpango mzuri kwa mambo ya sukari. Sukari tulikuwa tunaagiza Kenya hii for 30 years. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tumezalisha sukari ya kutosha, na ni bidii ya wakulima wetu. Tuliwasaidia tukafungua ile kampuni zote ambazo zilikuwa zinasaga mambo ya miwa. Tumeweka taratibu ya sawasawa ya mbolea, tumeweka usimamizi wa sawasawa. Sasa hiyo sekta inazidi na kubadilika. Kesho naenda kulipa bonus ya kwanza katika mambo ya miwa pale Mumias. Thursday iliyopita mliona kwa magazeti ile program ya leasing ambayo ilikuwa imekwama kule kotini, sasa tumeivunjia.